Hali gani na karibu sana katika makala hii ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Shirikisho la Soka Tanzania TFF na klabu ya Simba kwa pamoja wameondoa mvutano uliokuwa baina ya taasisi hizo mbili baada ya wachezaji sita wa Simba kuondolewa katika kikosi cha taifa, Taifa Stars. Mwenzetu Timzo Kalugira alikuwepo katika kikao hicho.
Baada ya vikao vizito kati ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF pamoja na klabu ya Simba, huku kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa akikaa na wachezaji sita ambao aliwaingua katika kikosi chake, hatimaye sasa silaha zimewekwa chini na kupeperusha vyema bendera ya taifa. Hii leo maafisa habari Clifford Mario Ndimbo wa TFF pamoja na Haji Manara hii leo wamekutana katika Shirikisho la Soka Tanzania TFF na kuweza kuweka mambo hadharani nini kikao hicho kilizungumza.
Tumekuwa na mazungumzo ya hapa na pale na viongozi wa klabu ya Simba, lakini pia wachezaji wa klabu ya Simba walikutana na kocha Amunike na wakafanya mazungumzo, na kimsingi jambo hili limefungwa. Katika mechi dhidi ya Uganda wachezaji hawa hawataweza kuungana na kikosi, lakini mwalimu ameridhia na tumekubaliana kwamba kama wataonyesha performance katika mechi zijazo basi wanaweza wakaitwa kikosini. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinatembea kwamba wachezaji hawa ndio basi tena Taifa Stars na vitu kama hivyo, hilo jambo halipo.
Wala tusiweke maneno, wala Simba, uongozi wa Simba hauwezi kuunga mkono swala la kuizomea au kushawishiana kwa namna yoyote ile kusupport wapinzani wetu. Tanzania itaanza kututangulia sisi kabla maslahi yetu binafsi. Kwa hiyo nawaomba sana wana Simba, kama wachezaji wameridhia, hawana kinyongo, na sisi tumelimaliza katika njia hii ya kiungwana kabisa bila kuleta athari yoyote. Siamini kama yuko mwana Simba au Mtanzania yoyote ataweka kinyongo kwa nchi yake. Tumepanga uongozi wa Simba katika kuonyesha dhamira yetu ya kuweka maslahi ya nchi mbele, tutakwenda kuisupport timu ya taifa Uganda.
Tumeyasikia hayo sasa. Kinachobaki ni nini? Ni mimi na wewe kama Watanzania kuipeperusha vyema bendera ya taifa na kuweza kuvaa jezi zetu za Tanzania na kuelekea Kampala nchini Uganda kwenye uwanja wa Namboole tayari kwa kuishangilia timu ya taifa ya Taifa Stars. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Wakati huo kikosi cha Taifa Stars leo kimeendelea na mazoezi yake kama ilivyo ada kujiandaa na mchezo wa kufuzu Kombe la Mataifa Afrika dhidi ya Uganda The Cranes. Taifa Stars ikiwa chini ya kocha wake Emmanuel Amunike imefanya mazoezi yake kwa vipindi viwili vya asubuhi na jioni kwenye uwanja wa Boko Veterans. Kesho Jumamosi Taifa Stars itafanya mazoezi yake asubuhi kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam na jioni wachezaji wake watapumzika kujiandaa na mazoezi ya Jumapili. Kikosi hicho kinatarajiwa kuondoka nchini Septemba 5 mwaka huu kwenda Uganda tayari kwa mchezo wao utakaochezwa Septemba 8. Wadau wa soka mkoani Iringa wameipongeza timu ya Lipuli kwa kutoa wachezaji wawili kwenda kuungana na kikosi cha timu ya taifa Tanzania, huku wakiwataka wachezaji hao kuendeleza nidhamu na juhudi kama wanavyofanya wakiwa katika klabu yao. Zuhura Zuheri kutoka Iringa na taarifa ya kina.
Wakizungumza na Mshike Mshike Viwanjani katika mazoezi ya Lipuli FC wamesema kuwa kitendo cha kocha wa Taifa Stars kuwaona wachezaji wa Lipuli kimezidisha hamasa kwa mashabiki na kuiona Lipuli ikifika mbali endapo uongozi na benchi la ufundi wataendeleza ushirikiano.
Niwapongeze wachezaji wangu kwa kuweza kuteuliwa kwenye timu ya taifa, lakini vile vile inatupa hamasa kwa baadhi ya wachezaji ambao hawajachaguliwa, na hii inataka kutuonyesha kwamba timu ya taifa sio mpaka Simba na Yanga, kuna wachezaji wako mikoani. Kwa hiyo hata hii inaweza ikatusaidia kuwapa hamasa wachezaji wetu ambao bado hawajachaguliwa waweze kuweka nguvu na waweze kuchaguliwa kwenye timu ya taifa.
Msemaji wa Lipuli FC Clement Sanga amewataka mashabiki kuendelea kuisapoti Lipuli kwa kuwa tayari imeonesha mwanga kwa wachezaji.
Toka awali tulipoanza ligi tulisema tuna timu nzuri kabisa na tumejipanga na imeanza sasa kuonyesha dhahiri. Hivi karibuni kocha wa timu ya taifa Amunike amewaita wachezaji Wetu wawili kuungana na wachezaji wengine ambao wanakwenda kulitumikia taifa kupitia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, na ni mabeki Ngalema Paul pamoja na Ali Abdul Kalim kwa maana ya Sonso. Kwa hiyo hii kwetu ni ishara nzuri na tunategemea wachezaji wengi katika msimu kabla hujamalizika, tunaweza tukatoa zaidi ya wachezaji sita na kuonyesha maajabu kabisa katika ulimwengu wa soka na hasa hapa Tanzania.
Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Tugeukie ligi kuu soka Tanzania bara. Timu ya Mbao FC jijini Mwanza imepanda hadi nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kufanikiwa kutoa suluhu na Singida United katika mchezo uliopigwa jioni ya leo kwenye dimba la Namfua mkoani Singida. Singida United ambao walikuwa nyumbani wakisaka ushindi ambao utawasaidia kuweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi walijikuta katika wakati mgumu dhidi ya walinzi wa timu ya Mbao waliokuwa wakiondosha hatari zilizokuwa zikielekezwa langoni mwao. Matokeo ya sare yamekuwa mazuri kwa upande wa Mbao waliokuwa ugenini kwa kuwa wamefikisha alama 7 na kuwa nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu, na hiyo ni baada tu ya kushinda michezo miwili na kutoa suluhu mchezo mmoja. Wakati kwa Singida United katika michezo mitatu ya ligi waliocheza Namfua msimu huu wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja, kupoteza mchezo mmoja na suluhu mchezo mmoja. Benchi la ufundi la Stand United limeomba msamaha mashabiki na wapenzi wa soka mkoani Shinyanga kwa kupoteza mchezo wao uliopita dhidi ya Mbao FC uliopigwa Jumapili iliyopita kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Steven Wang'anyi anaripoti zaidi kutoka mkoani humo.
Thumani Bilali Nabii ni kocha msaidizi wa timu ya Stand United. Anasema wachezaji wake wamefanya mazoezi ya kutosha na wako tayari kuikabili Biashara United Mara katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL unaotarajiwa kupigwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga.
Kweli tumejipanga kwa ajili ya kushinda mchezo dhidi ya Biashara. Vijana wako salama, timu haina majeruhi na timu ipo kambini, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo dhidi ya Biashara. Wanachama, wananchi wa mkoa wa Shinyanga wapo karibu na timu yao. Kiukweli tunapata faraja na tunaahidi hatutawaangusha na tutawapa zawadi. Zawadi gani tutakayowapa? Tutashinda mchezo dhidi ya Biashara na kupata pointi 3 muhimu na kupata alama 6.
Dr. Elson Maeja ni mwenyekiti wa Stand United, anawasihi wapenzi, mashabiki na wanachama wa chama la wana kujitokeza kwa wingi kuiunga timu yao mkono inapocheza mechi za nyumbani ili kuwapa morali wachezaji wanapokuwa uwanjani.
Kwa hiyo tumeongea na benchi la ufundi, mwalimu, tumeongea na wachezaji na wote wanasema yalikuwa ni makosa madogo madogo, na mwalimu Niyongabo huyu professional coach amesema anayarekebisha vizuri. Kwa hiyo niwatie moyo wapenzi wangu na wanachama wote tuhudhurie kwa wingi ndani ya Kambarage.
Kwa upande wao mashabiki wa Stand United wamewatumia salamu mashabiki wa Biashara United Mara wajiandae kupokea kichapo Jumamosi hii watakapokutana katika uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga.
Kwa kweli kwa stendi ilivyo sasa hivi iko vizuri sana kiasi kwamba mbele, nyuma, katikati iko fiti. Kwa hiyo huyu Biashara ajipange, asifikiri mzaa mzaa hapa.
Sisi stendi tumejipanga vizuri yani. Biashara tunawakaribisha. Pointi 3 tu waziacha hapa kwetu. Naomba wadau wa chama cha Stand United wasogee kwa wingi, waingie, washangilie yani. Biashara pointi 3 wanaziacha hapa kwetu yani.
Steven Wang'anyi, Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.
Timu ya Coastal Union wagosi wa kaya kutoka Tanga wametamba kuibuka na ushindi katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara watakaocheza dhidi ya KMC ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mariam Shadafa na taarifa ya kina.
Kocha mkuu wa timu ya Coastal Union Juma Mgunda amesema kuelekea mchezo huo hakuna majeruhi yoyote katika kikosi chake na wote wako tayari kwa ajili ya kukabiliana na KMC.
Tumejipanga vizuri, tumefanya mazoezi kwa siku takriban 3-4, mazoezi mazuri sana. Kuna mapungufu katika mechi mbili za mwanzo yalionyesha, mapungufu yalijitokeza katika mchezo ule, tunazidi kuyafanyia kazi. Na kubwa zaidi niseme tu ni kwamba tumejiandaa vizuri kutoka na huu mchezo wa Jumamosi kwa kuwa tunajua umuhimu wake. Kwa hiyo vijana psychologically wako vizuri, physical fitness yao inatia moyo.
Mechi ya KMC ni mechi ngumu. KMC wamejipanga na Coastal Union wamejipanga pia. Namshukuru Mwenyezi Mungu atamsha salama, basi tujiandae na mechi hiyo.
Kuhusiana na kutoonekana uwanjani kwa nguli wa mziki wa Bongo Flava Alikiba ambaye amesajiliwa katika klabu hiyo, Mwalimu Mgunda akawatoa hofu wapenzi na wanachama wa Coastal Union.
Si Alikiba tu peke yake, tuna wachezaji 30. Mpaka sasa hivi tunatumia kama wachezaji 18 tu. Kuna wachezaji karibu 12 wamebaki akiwemo yeye. Kwa hiyo waliokosa mechi hizo si Alikiba peke yake, na wengine wapo. Kwa hiyo tuna mechi 36 ziko mbele yetu. Mtamuona tu Alikiba, atacheza tu, wala msio na wasiwasi.
Kama unavyoona ni kikosi cha KMC kikifanya mazoezi hapa katika dimba la CCM Mkwakwani kwa ajili ya maandalizi ya mchezo baina yao na Coastal Union.
Vijana wako vizuri, hakuna mtu ambaye yuko na some injury wala problem yoyote. Tupo katika hali nzuri. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama tuweze kupambana kuweza kupata point. Mpaka saa hizi kila mmoja ana pointi moja. Kwa maana mpaka kumaliza dakika 90 tutajua nani kachukua mbili kaongeza pale kwenye ile moja akafikisha hizo tatu.
Tumecheza mechi mbili away, tumecheza mechi ya kwanza na Ruvu JKT, tumecheza na Ruvu Shooting. Kesho tunacheza mchezo wa tatu hapa Tanga. Mchezo wa kwanza tumetoa draw ya bila bila, wa pili tumetoa 1-1. Kesho ni mchezo wa tatu, naamini tutapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Katika kuhakikisha mkoa wa Iringa unaendelea kufanya vizuri katika sekta ya michezo, hasa mchezo wa mbio za magari, klabu ya Iringa Motorsports yenyewe imefanya mashindano madogo ya mbio hizo nje kidogo ya manispaa ya Iringa, lengo likiwa ni kuhamasisha wazawa kushiriki mashindano haya. Tupate undani wa taarifa hiyo na mwanamichezo wetu Zuhura Zuheri.
Katika mashindano hayo ya mbio ndogo za magari, jumla ya washiriki 10 kutoka vilabu mbalimbali walijitokeza kushiriki, ambapo akiwa katika eneo la ukaguzi wa magari kila mmoja alijikweza akiahidi kufanya vizuri zaidi ya mwenzie.
Ushindi ni wa kwetu. Number 1.
Mashabiki wangu wananijua vizuri, wananifahamu vizuri.
Na hapa ndio eneo hasa la mashindano lililopo Kihesa Kilolo, na watu wakashuhudia umahiri wa madereva hawa. Timu ya Mkwawa ni miongoni mwa vilabu vilivyoshiriki na kuendeleza ubabe kwa kufanya vizuri, na hapa wakaelezea siri ya mafanikio yao.
Ndio mara ya kwanza kushiriki kwenye haya mashindano na yalikuwa mazuri sana.
Unajua njia ilikuwa ina vumbi nyingi, yani mchanga mwingi. Kwa hiyo wale walikuwa na gari ya chini, mimi nilikuwa na gari ya juu. Kwa hiyo ilikuwa kuna mtihani kidogo. Ilikuwa gari ya juu, kwa hiyo ilikuwa inayumba kidogo, kwa hiyo tulikuwa tunaenda taratibu. Na umuhimu sio kushinda, ni kushiriki.
Mkuu wa wilaya ya Kilolo Asia Abdalla amewaangukia waandaaji wa mashindano hayo kimkoa kupeleka Kilolo, huku mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela akiwataka wananchi kujiandaa katika mashindano ya mbio za baskeli yanayotarajia kufanyika hivi karibuni mkoani Iringa.
Mwenyekiti, wakati mwingine uje ufanyie kule Kilolo angalau na wao wajisikie ni sehemu ya mkoa wa Iringa.
Yoyote atakayekuwa tayari atajiandikisha pale ofisi ya mkoa kwa ajili ya kushiriki mashindano ya baiskeli kilomita 150 kwa baiskeli.
Lengo kubwa la kuandaa mashindano haya kutoa opportunity kwa upcoming drivers, wale madereva ambao wanaweza kuja kuwa madereva bora baadaye Tanzania.
Unaweza ukajiuliza unawezaje kushiriki mashindano huku huna gari rasmi? Nikwambie tu mashindano haya leo tumeshuhudia Noah, gari ndogo za kutembelea ndio zilizoshiriki ili mradi tu mashabiki waweze kula vumbi. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Asante kwa kuichagua Azam TV. Tukirejea tutakuja kuangazia mengi mengineyo. Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imesema baada ya kozi ya waamuzi 34 wenye beji na wale wanaokwenda kuombewa beji hiyo wa kumalizika hii leo, wanaimani kwamba waamuzi hao watafanya vizuri katika mechi zinazofuata za ligi kuu bara inayoendelea hivi sasa. Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Salum Umande Chama amesema hayo katika ufungaji wa kozi hiyo iliyoendeshwa na wakufunzi wa Shirikisho la Soka barani Afrika CAF, bila kuwasahau na wale wa kimataifa FIFA.
Tunaamini kabisa kozi hii itakuwa haina maana yoyote kama kuanzia raundi inayofuata tutaona mabadiliko ya uchezeshaji katika mpira wetu wa Tanzania. Naamini kabisa kama mtakuwa serious na mafunzo ambayo mmeyapata hapa, basi ubora wa uchezeshaji katika mpira wetu wa Tanzania utaonekana hata katika dunia nzima.
Lakini sisi kama Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, napenda kuhakikishia kabisa kwamba mwamuzi yeyote ambaye atakwenda kinyume na sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu tutamshughulikia kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu tulizojiwekea.
All of them 100% pass rate in fitness test.
100% waamuzi wote wamefaulu utimamu wa mwili.
On this
Ni mafanikio makubwa ukifananisha na miaka iliyopita, na naweza kusema wakufunzi wamefanya kazi vizuri.
the biggest achievement when we compare to the previous years. And I want to commend the physical instructors for a job well done, where we have 100% which shows that they are serious in what they are doing.
100% waliopo hapa wamefaulu na wameonyesha kwa nini wako hapa.
Usiku huu niseme asante sana. Mimi naitwa Fatma Abdullah Chikawe, alamsika.